Mwite kiongozi wetu.
Asante sana Mheshimiwa Duale. Waislamu hoye! Waislamu hoye! Waislamu hoye! Waislamu hoye! Asante sana. Mimi Mheshimiwa Rais sitachukua muda mrefu kwa sababu siku hii ni yako na Waislamu. Tunataka upate nafasi yako njema, uongee na ndugu na dada zako ambao wako hapa. Mimi nitataja tu kitu kimoja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya amesimamia Wakenya wote na amelinda katiba yetu. Amelinda na anahakikisha inatekelezwa vilivyo. Hana ubaguzi kamwe kwa uhuru wa kuabudu. Jambo langu la pili ni kuwasihi tu kama Wakenya tuhakikishe kwamba tunadumisha demokrasia, tunadumisha umoja, tunadumisha amani. Kwa dakika moja nikivaa kofia ya Foreign Affairs, nataka niwaambie mataifa mengi yana matatizo na mnayajua. Sitaki kutaja majina ya hayo mataifa. Watoto hawaendi shule, watu hawaendi kwa shamba, biashara zimezoroteka, miji zimepotea. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tudumishe amani. Na kudumisha amani ni kuhakikisha kwamba demokrasia inalindwa. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 2027. 2027. Naomba ndugu Waislamu tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi, tusimame kwa hiari yetu, kwa upendo wetu, kwa uzalendo wetu, tumchague Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hiyo two term, ombi langu mkirudi kwa misikiti zote tunasema tuombe tuwe na two term bila petition. Two term bila nini? Two term bila nini? Two term bila nini? Kwa hivyo tusimame tupige hiyo kura tupate, kwa sababu petition inaleta uhasama, gharama, inachelewesha maendeleo. Tuhakikishe yanapita vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais, sasa nikualike, nataka tu niambie ndugu zangu, wakati Mheshimiwa Rais aliingia kazini, kuna kitendo kimoja ambacho labda watu sahau. Kuna Mkenya Muislamu ambaye alikuwa amehukumiwa kinyongo kule Saudi Arabia, Stephen Abdulkarim Munyakho. Rais wa Jamhuri ya Kenya aliandika barua yake kirasmi kwa mfalme wa Saudia kuomba msamaha Kwa niaba ya huyo Muislamu. Si alirudi? Si alirudi hapa Kenya kupitia kwa intervention ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni ndugu yenu ama si ndugu yenu? Ni ndugu yenu ama si ndugu yenu? Basi muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hebu tuonyeshe ishara, tusimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya.